Sisi kwa upande wetu Dodoma Jiji tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri kukabiliana na Yanga. Tunajua tunaenda kucheza na Yanga. Yanga ni timu nzuri na ni mabingwa. Kwa hiyo tunajua namna gani kwenda kushindana nao. Bahati nzuri tumewafuatilia, tumewaona na tunakutana nao hii mara tatu. Tulikutana nao raundi ya kwanza walitufunga, tukakutana nao katika mechi ya robo finali, lakini tunaenda kukutana nao mara tatu katika msimu huu. Kwa hiyo tunajua namna gani tunaenda kucheza nao. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wetu wa Dodoma, mechi iko nyumbani, sisi tuko nyumbani, waje kwa wingi, na nafikiri huu ndo mechi yetu ya mwisho ya msimu ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje watusupport, watupe nguvu, kwa sababu ndo mechi yetu ya mwisho kucheza nyumbani. Kwa hiyo tunaomba sana waje kwa wingi, watupe nguvu, watupe moyo. Tunajua hatupo kwenye nafasi nzuri, lakini tunaomba sana mashabiki wetu waje kwa wingi, wape nguvu wachezaji. Imani yangu tutakwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho. Asante.
Habari za mchana. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama kwa niaba ya wachezaji wa Dodoma Jiji tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, na nina imani kubwa sana kesho kama sisi wachezaji najua tunaenda kucheza na timu ambayo ishakuwa bingwa, kwa hiyo lazima pressure itakuwepo, lakini kwa upande wa wachezaji wenzangu tutaingia kwa ajili ya kutafuta pointi tatu katika mchezo huo.
Asante sana, hayo ni ya Dodoma Jiji, na tunaomba tupokee maswali matatu kwa wakati mmoja, na kama kutakuwa na maswali mengine tutaendelea kuyapokea, na tunaomba maswali yawe mafupi na yenye kueleweka kwenye mchezo. Karibu sana. Bwana, dakika mbili tatu.
Asante. Mimi swali langu kwa mwalimu. Mwalimu, kipi cha tofauti kwenye mchezo ambao tunakwenda kukabili kesho dhidi ya Young Africans? Manake tunafuatilia walimu wengi, tumejiandaa vizuri, mwisho wa siku ndio hivyo tena. Kipi cha tofauti sisi mashabiki au wananchi wa Dodoma wategemee kesho kwa Dodoma?
Jamani, hamna maswali mengine? Sisi turudishe tena maiki nyuma, mimi nafunga.
Yapo, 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 yapo.
Wape maiki kabisa.
Kocha, mchezo uliopita wa mwisho dhidi ya Yanga hapa tuliona Yanga kama walikimbia Dodoma Jiji katikati na kutumia sana pembeni, na timu yako ikadominate katikati licha ya kwamba matokeo hayakuwa poa kwa upande wako. Kesho kimbinu mnajiandaa vipi na timu ambayo tunamsikia mwalimu anasema atawapa nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara?
Swali lingine.
Mwalimu, eneo la goalkeeping ndio eneo ambalo limekuwa na mabadiliko mengi sana kwenye kikosi chako cha Dodoma Jiji. Mara kadhaa umekuwa ukimtumia Mudikala, lakini mara nyingine tumekuwa tukimuona mtu mwingine.
Asante.
Kuelekea mchezo unaokuja, mmejipangaje kutumia goalkeeper ambaye kwangu mimi nadhani ana rekodi nzuri, namzungumzia Mudikala, mechi 16, clean sheet 7.
Mwambie maiki apeleke.
Lakini kwenye eneo la kiungo mmekuwa mkienda na mchezaji Mgarura, amekuwa akionekana kufanya vizuri sana kwenye eneo lile, na mara kadhaa ambapo hayupo tumekuwa tukiona Dodoma Jiji ikipata shida kidogo. Lakini eneo la mbele Anwar Jabiri na Mgaza wamekuwa wanaonekana hawana pattern nzuri endapo wakicheza Anwar Jabiri pamoja na somebody namba 9 Matelema wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kuelekea mchezo unaokuja wa kesho dhidi ya Young Africa ambao mimi nataka kuamini wamecheza mchezo wa mwisho, wako dhaifu hali wamechoka. Nyie Dodoma Jiji kuelekea mchezo wa kesho eneo
Rekodi kwa mfano.
Asante. Nianze na swali lako la kwanza kuhusiana na magolikipa. Wale wote ni magolikipa wetu. Tunaye Dani Mgore, tunaye Mohamed, lakini tunaye pia Aaron Kalambo. Na mara nyingi tunapanga timu kutokana na aina mpinzani ambaye tunacheza naye. Kama ulivyosema, ukiangalia mwanzo wa ligi tulianza Dani Mgore, alifanya vizuri sana. Lakini baadaye Mohamed Kala alipata nafasi akafanya vizuri. Lakini kuna muda Aaron Kalambo ni golikipa ambaye ana uzoefu, amecheza national team, lakini alishawahi kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo kuwepo na golikipa mwandamizi, na ndio maana unaona performance ya vijana wadogo kama kina Mohamed Kala, wakina Dani Mgore wako na kaka yao ni senior. Kwa hiyo lakini tunapanga kutokana na uhitaji wa mechi. Mfano mechi iliyopita tulienda kucheza na Simba. So ukiangalia mechi ya Simba jinsi ulivyocheza, Simba the way walivyokuwa wanacheza nyuma ni tofauti na sasa hivi.
Mpira wao mingi walikuwa wanapiga mipira mirefu, walikuwa wanategemea wana masenta forward warefu, wanatumia sana mipira mirefu. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia katika mechi ya Simba, ukiangalia nafasi ambazo wamezitengeneza Simba ambazo zilikuwa zina hatari goli kwetu, ukiachilia goli ambao wamefunga, lakini mipira mingi golikipa wetu Aloni alikuwa mrefu, alikuwa anakwenda juu, alikuwa anaweza kuicheza, lakini pia alitengeneza hali ya utulivu katika safu yetu ya ulinzi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba tunapanga timu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye. Lakini ukiachilia hivyo unasema kwamba tunao ma center forward Aloni Kala, tunaye Anwar Jabiri, tunaye Yasin Mgaza, Hassan Mwaterema. Pia the same approach yetu tunaangalia na aina mpinzani ambaye tunakutana naye. Kuna muda tunacheza na top mmoja, tunacheza na mawinga wawili, lakini kuna muda tunacheza na top wawili kutokana na uhitaji wa mechi. Hauwezi ukaenda kwenye approach ya game bila kumwangalia mpinzani wake. Kwa hiyo tulivyokutana na Namungo ni tofauti na tulivyokutana na Tanzania Prison. Lakini tulivyokutana na Tanzania Prison ni tofauti labda tunavyokutana na Simba. Lakini pia the same katika mechi ya kesho ya Yanga. Yanga na mechi iliyopita ni mechi tofauti. Kwa hiyo approach yetu itakwenda kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunamuona. Nikirudi katika swali lako brother, mechi iliyopita na Yanga, of course Yanga walitumia sana pembeni, si dominate katikati, lakini pia hata huko pembeni tulijaribu kuanza na mawing back ambao Emmanuel Martin wakina Anderson ni watu ambao walikuwa wana kasi, wana uwezo wa kucheza na mawinga kuweza kuwazuia wasitengeneze nafasi. Kwa hiyo hata aina ya goli ambazo wamezipata uliona kuna mistake ambayo tumefanya. Kwa hiyo tuliwastadi vizuri, lakini kama ulivyosema, alivyosema mwalimu, of course mchezaji ambaye hapati nafasi Yanga ni tofauti na mchezaji ambaye anacheza Mtibwa au anacheza labda Dodoma Jiji. Kwa hiyo wale Yanga ni Yanga. Kwa hiyo sisi tunaenda kukabiliana na Yanga kwa aina yoyote ya mchezaji ambaye atakayekuja tutakwenda kukabiliana naye. Na hata hao ambao unafikiri unaweza ukawabeza ukaona kawaida kwa sababu hapati nafasi, lakini sisi tunaheshimu, ni wachezaji wa daraja la juu, na ndio maana walitoka timu ndogo wakaenda timu kama Yanga. Kwa hiyo sisi tunakwenda kukabiliana na mpinzani Yanga. Ndio maana unakuta benchi lao lile lile, wachezaji wao lote ni ya Yanga. Sisi tunaenda kushindana na Yanga. Kikubwa tu of course ni mechi ambayo itakuwa na pressure. Na mtazamo wa game ukiangalia, Yanga amechukua ubingwa, lakini timu kubwa mara nyingi kuna watu binafsi wenyewe yani wana malengo yao binafsi. Mfano kuna mfungaji bora, lakini ma defenders hawapendi kuruhusu, lakini goalkeeper pia naye anataka kutoka na clean sheet, lakini pia hata walimu nao wanacheza kwa ajili ya keep record. Kwa hiyo sisi tunajua tunakwenda kushindana na mshindani ambaye ni mshindani mgumu ambaye ni Yanga. Kwa hiyo kikubwa kesho tutakwenda kukabiliana nalo. Bwana mkuu, swali lako kidogo.
Kusema tumejipanga
Kutoka Jiji kwa juu.
Nirudie swali.
vipi yani?
Nisema